Uchumba unatakiwa uchukue muda gani hadi ndoa? Tumeshalijibu. Si sawa jamani? Tumeshalijibu hilo, inategemea na mahusiano yenu. Sisi tulifunga ndoa miaka 6 baadaye. Sio kwamba ni mfumo, sio kwamba ni taratibu. Ilikuwa ni mfumo wa kwetu na maamuzi ya kwetu, lakini sio lazima ifike miaka 6, miaka 5, miaka 2, sio lazima. Inategemea na maamuzi yenu wawili. Je, mnapokuwa na mahusiano kabla ya ndoa, mnaruhusiwa kuitana majina mazuri kama my wife, my husband, my love, au hairuhusiwi? Hiyo hairuhusiwi. Very simple, hairuhusiwi kwa sababu huyo sio mke wako, huyo sio mume wako. Na hata kama amekuchumbia na amelipa na mahari na mmeshaandika, hata mmeshakubaliana mtafunga ndoa lini, huyo sio mume, huyo sio mke, huyo ni mchumba. Na sisi hatutoi hati ya ndoa mpaka siku ya harusi yenyewe. Kwa hiyo tunaandika hati ya ndoa siku ya harusi hiyo hiyo. Ikiwa mtu ameboronga usiku, imeisha, hakuna kufungishwa ndoa. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu hivyo, na mkiitana hivyo mtaitana, lakini hatutegemee kwamba vitokee hivyo kwa vijana wetu waliookoka, kwa sababu tumeshasema hapa mwanzoni, uchumba sio ndoa. Namwita huyu ni mke wangu kwa sababu ni kweli ni mke wangu, sio kwamba najiandaa kuwa mume wake. Hapana, wewe unajiandaa kuwa mke wa mtu alafu anakuita mke wake. Lini mlifunga ndoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vingine huwa vina attract, vinashawishi muende hatua nyingine, na kwa sababu shetani ni mjanja, anaweza akawa trick tu kwenye eneo hilo hilo kwamba kwanza mambo yenyewe yalishaisha, nyumbani ameshajitambulisha, mahali ameshalipa, na tunaruhusiwa kufunga ndoa kuanzia sasa. Kwa hiyo huyu ni my husband, huyu ni my wife. Sio hivyo, huyo ni mchumba.